Jumapili mbili zilizopita tuliadhimisha sherehe ya Pentekoste, yaani sherehe ambapo waamini walimpokea Roho Mtakatifu, mfariji, mwalimu, mtia nguvu waliokuwa wameahidiwa na Mwokozi. Kwa haki kabisa twaweza kutamka kwamba leo tunaadhimisha Pentekoste hapa Msingwa, kwa sababu katika Pentekoste waamini wanakamilishwa katika neema ya ubatizo. Waamini wanatiwa nguvu, waamini wanapewa unabii, waamini wanatumwa wakamtangaze Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Na hawa ndugu zetu wapatao 160 hivi ambao wamekwisha kuzaliwa walipobatizwa, leo wanampokea tena Roho Mtakatifu. Sio ili wazaliwe tena mara ya pili, bali wakamilishwe katika ile neema walioipokea siku ya ubatizo. Kama kwenye ubatizo walizaliwa, kwenye kipaimara wanakamilishwa, wanafanywa kuwa manabii, wanakabidhiwa utume, wanapewa jukumu la kuishuhudia Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo vijana wapendwa, wanangu wapendwa, leo mnaanza ngwe mpya, ngwe mpya ya safari yenu ya imani. Kuanzia leo mtakapokuwa mnarudi nyumbani mkiwa mmepata kipaimara, jitambueni kwamba ninyi sio watoto tena. Utoto mmeuacha wapi? Utoto mmeuacha wapi? Nyumbani eh? Njiani. Kwa hiyo utoto mtauacha hapa hapa kwenye mlango wa kanisa pale. Nasikia? Na paroko, naomba kuanzia leo usiwaite tena watoto. Waite waimarishwa, waite watu wakomavu, waite watu wenye kuwajibika. Nanyi vijana wapendwa, hakikisheni kwamba hamumhadai Kristo, bali mnamshuhudia kwa maneno, kwa matendo, kwa maisha yenu yote. Na msione haya kujibainisha kuwa Wakristo. Msione haya kusema kwamba mimi namuungama Kristo Mwokozi wangu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Simameni imara, simameni kidete, muujenge utawala wa Kristo. Nanyi wazazi, hakikisheni kwamba mnashirikiana na watoto wenu katika utume huo unaowapasa. Nanyi mapadre, makatekista na kamati tendaji, hakikisheni kwamba mnasindikizana na kushikamana na hao waimarishwa katika safari ya kuujenga ufalme wa Mungu. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya mitume waliokuwa wamejificha. Kwa kweli ni mitume na wafuasi.
Walikuwa wamejificha kwa woga, wakichelea kwamba yaliyompata Kristo mikononi mwa Wayahudi yasije yakawasibu na wao. Lakini wakiwa wamejifungia hivyo, Roho Mtakatifu mfariji waliyekuwa wameahidiwa na Kristo akawashukia. Amewashukia kwa namna mbili. Kwanza, katika sura ya upepo uliovuma, na upepo unaovuma unadokeza, unaashiria uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, utendaji wa Mungu. Lakini sio hiyo tu, aliwashukia kwa njia ya ndimi za moto. Mmezoea kusikia moto kama ni chombo cha adhabu, kuwa shetani na marafiki zake wanakabiliwa na moto mkali Jehanamu. Ndiyo, moto nao ni nguvu ya Mungu, ni uhai wa Mungu, ni nguvu yenye kutakasa, ni nguvu yenye kusukuma, ni nguvu yenye kuangaza na kuongoza. Kwa hiyo mitume na wafuasi wakisha kumpokea Roho Mtakatifu kama ndimi za moto, kama upepo uliovuma, waliondokana na woga, waliondokana na kutokujua, walipata nguvu na uthubutu wa kutoka na kwenda kutangaza habari njema. Na habari njema kwa kifupi sana ni hii: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, ni mshindi na mtukufu. Narudia tena. Na habari njema kwa kifupi ni hii: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, ni mshindi na mtukufu. Rudieni wenyewe waimarishwa. Waimarishwa wavulana peke yenu. Hapo mnasuasua. Wasichana peke yenu, parindime. Anzeni tena. Kristo aliteswa, ni mshindi na mtukufu. Haya, wavulana tena peke yenu, rudieni sasa kwa kishindo. Ni mshindi na mtukufu. Huo ni ufupisho wa nini? Ni ufupisho wa habari njema. Semeni, nasi ni wajumbe wa habari njema. Tuko tayari kuitangaza habari njema. Tutaitangaza habari njema bila woga. Kila laheri.